Nimezungumza na baadhi ya mashabiki wa Young Africans, wanasema Mamelodi wanapokwenda kucheza naye wanakwenda kucheza naye kama wanacheza na Toto African ya Mwanza, kwamba kumlinganisha Mamelodi na Toto African, hizi ni dharau au ni nini hiki?
Ndo maana nikakwambia kitakachowaponza Yanga ni dharau. Mamelodi kwa sasa barani Afrika ndio timu yenye fomu nzuri kuliko timu zote. Umeelewa eh? Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo wanatakiwa waende kwa tahadhari kubwa. Alafu Mamelodi Sundowns huwa arudi nyuma ya defense, Mamelodi anakuja. Sasa kama utaweza kupisha, yani unapocheza na Mamelodi Sundowns, ushambulie, yani utumie vitu vitatu. Utumie commitment. Umeelewa? Utumie commitment, utumie time, utumie na space. Unapozungumzia swala la space, maana yake how do you find a space? Unatafutaje nafasi? Umeelewa? Na utazitumiaje nafasi? How do you use it? Ukipata nafasi 4 Mamelodi tumia 3. Sio unapata nafasi 7 unatumia 1. Mamelodi atakuadhibu kwa sababu Mamelodi hatoki bure kwenye uwanja wako.
Kwa maana
Na huwa mara nyingi mechi zake anazimalizaga ugenini. Hata msimu wa mwaka jana, robo finali ya mwaka jana ameimalizia pale pale Algeria. Wale wale Belouizdad wale wamepigwa 4 nyumbani kwake. Tena Belouizdad ya nguvu tofauti na hii ya mwaka huu. Belouizdad ya moto ambayo imetoa wachezaji watatu, wawili wameenda Ufaransa, mmoja ameenda Uturuki. Ile Belouizdad ilompiga Zamalek nje ndani kwenye makundi. Umeelewa? Lakini ilikutana uso kwa uso na nani? Na Mamelodi. Ikachezea 4 ile nyumbani kwake. Alafu ugenini akaenda akafa 3. Goli 7, alitolewa ule robo finali kwa goli 7. Mamelodi anaenda nusu finali. Kwa hiyo wasiwasi wangu isije wakafanywa kama Belouizdad alichofanya. Mamelodi anapenda sana kuimalizia mechi ugenini. Yaani hilo ndo shaka langu.
yeye hana nyumbani
Anaweza akaja akakufunga hapa hapa. Hana nyumbani na ugenini yule. Na uzuri wake uwanja anaujua, kashachezea ule, anaujua vizuri tu. Na Yanga ana experience ya kukutana na timu namba 1 mpaka namba 4. Hizi timu zilizokuwa kwenye top 4 ya CAF. Yanga hajawahi kupata matokeo ya point 3. Kakutana na National mwaka huu kapoteza point 4. Umeelewa? Lakini hajawahi kukutana na mwingine yoyote akapata matokeo ya point 3. Tofauti na Simba. Simba kashacheza na National, kashamuua sana, kashakutana na Wydad, anawafunga. Umeelewa? Kwa ndio maana si hatuna wasiwasi, lakini kwa Yanga bado Yanga wanatakiwa wajikaze, watumie, yani wajitoe commitment, wajitoe wachezaji wa Yanga na mashabiki nao wajitoe kwenda kusupport timu yao. Alafu cha pili, wanatakiwa vile vile wawe na kitu kinachoitwa time. Waugawe muda. Sio wanaenda tu kama manyumbu. Maana nyumbu ndio likiambua likipita hapa kwenye mto linapita. Wanatakiwa siende kama manyumbu, wacheze kama Simba wanavyocheza kwenye mashindano ya kimataifa. Muda ugawe, kuna muda unashambulia, kuna muda una hold, kuna muda unafanya una defense. Huo ndo mpira. Alafu cha tatu, matumizi ya nafasi. Nafasi zitakazopatikana, hawa kina Gwede kina Mzize wasitumie. Sio Mzize, Msonda wanapata nafasi 8, unatumia moja au utumie hata moja. Kwa Mamelodi itakuwa shughuli, kwa sababu Mamelodi akipata nafasi 3 hizo hizo anakuadhibu. Kwa unaweza ukashangaa hapo umemfunga 3 wewe, wao wana goli 2 au wana goli 3 hizo hizo wakatoka sare, kwa sababu washawahi kuja kucheza na Yanga 2001. Wakati Mamelodi sio huyu ya Motsepe, Mamelodi ya yule mama yule.
na zile historia zimetumika.
Umeelewa? Zinatumika. Mamelodi hapa alitoka sare ya 3-3 Kirumba. Akaenda kule Yanga akafa 3-2. Umeelewa? Kwa hiyo sasa Mamelodi ile sio hii. Hilo Mamelodi ilikuwa haijapata ufalme ule uliokuwa nao sasa. Sasa hivi ni Mamelodi, unapozungumzia vilabu vitatu bora barani Afrika, Mamelodi yumo.
Unamwona Young Africans akipenya hatua hii na kuingia hatua ya nusu finali,
Kimpira inawezekana. Ukiangalia kiuhalisia kwenye sayansi ya mpira haiwezekani. Lakini ukija kwenye masuala ya kimpira yale inawezekana, sababu mpira na matokeo yake katili. Kwa sababu Simba mwenyewe kashawahi kumtoa Zamalek. Zamalek ikiwa ya moto, ikiwa bingwa mtetezi ana makombe 5 ya klabu bingwa mawili ya shirikisho, anakutana na Simba 2003 anatolewa. Umeelewa? Kwa hiyo sisi kuwatoa hawa ni kitu cha kawaida. Sasa Yanga ndo sijajua alishawahi kufanya hivyo kwa hawa magiant, hajawahi kufanya tangu azaliwe. Yaani kumtoa giant yoyote Yanga hajawahi.
na hiki ni kipimo sahihi kwao sasa,
Na hichi ndio kipimo sahihi, na akifanikiwa kupita pale, mimi namuona Yanga anaweza kwenda kucheza finali kama atamtoa Mamelodi Sundowns.
kwamba akimtoa Mamelodi Sundowns anakwenda finali.
Anaenda finali. Sasa kama umempiga Mamelodi, utambakisha nani? Hamna kubakisha. Umeelewa? Kwa sababu atakutana na mshindi kati ya ASEC Mimosas na nani?
Na experience di Tunis. Yanga anaweza akaenda finali akakompete. Lakini kumtoa Mamelodi misimu 9 ametolewa robo finali mara hii na Atletico di Rwanda. National mwenyewe ashawahi kukutana na Mamelodi Sundowns msimu wa 19 huo. Sawa, akapigwa goli 5 South Africa kule, akaenda akafungwa goli 1 Mamelodi. Kwa hiyo misimu 9 akatolewa msimu huu, misimu yote kaingia nusu finali. Ila finali hajawahi kwenda. Umeelewa? Yaani robo hii ndo kwake kuelekea nusu. Umeelewa? Ninashangaa watu wanamcheka Simba kakaa robo finali misimu 4. Mamelodi ana misimu 8. 9 tangu achukue finali ile. Ana misimu 9 hajawahi kwenda finali. Yuko hapo hapo robo nusu robo nusu. Umeelewa? Kwa hiyo kwa Yanga kumtoa Mamelodi, yani unaweza ukawapa 30%, Mamelodi 70%, ila 30 zinaweza zikafanya kazi.
Bwana, tumalize na hili hapa, swala la Dube kuhusishwa kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba msimu ujao, lakini pia Al Ahly. Wengi walitegemea kwamba atakwenda Young Africans. Kama shabiki wa Simba unamuona akiingia katika klabu hii ya Simba?
Dube hakuna kwanza mshabiki yoyote kwa Simba wa Yanga, wa timu yoyote Tanzania asiyependa huduma ya Dube. Dube ni mchezaji mzuri. Sawa. Ila tusubiri muda utafanya nini? Utaongea. Hizi sasa hivi magazeti tu wanauzauza na nini, alafu sio vizuri kumuongelea sana kwa sababu bado ana ugomvi na klabu yako, utaonekana kama wewe ndio umefanya nini? Umemshawishi. Kwa hiyo unaweza ukaichonganisha klabu yako na Azam ikawa bifu. Lakini kikubwa Dube kiuhalisia sasa hivi kwa sasa kwa umri aliofika anastahili atafute klabu vikubwa vya kwenda kuvitumikia ili aweze kupata mataji. Umeelewa eh? Kwa sababu huwezi ukacheza mpira tu bila mafanikio. Kwa anahitaji mafanikio. At least naye robo finali nusu kwenye klabu bingwa. Na Simba kama unavyojua mwakani tunaenda kucheza klabu bingwa wa dunia ngazi ya vilabu. Kwa Dube ana hamu na yeye kuwa miongoni mwa players ambao wataenda wapi? Marekani 2025 ili kwenda kuitumikia Simba katika mashindano ya nini? Klabu bingwa wa dunia. Sawa, ngazi ya vilabu, kombe la dunia ngazi ya vilabu.
Bwana, tumalize na hili hapa. Zungumza na mashabiki wa Simba kote nchini Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania kuelekea katika hatua hii ya robo finali kwa Mkapa hatoki mtu. Zungumza na mashabiki wa Simba.
Kwanza mashabiki wa Simba, kitu cha kwanza ambacho nawasisitiza, unajua siku zote ukitaka uzuri sharti uzulike. Umeelewa? Ukitaka uzuri sharti ufanye nini? Uzulike. Na hili naliongelea kwa msisitizo. Sisi tunahitaji wachezaji bora, usajili bora, lakini tusitegemee hela kutoka kwa Mo tu peke yake. Lazima na sisi kama mashabiki, kuna fursa hii ya kuwa mashabiki, mashabiki bora wa nini? Mashabiki wa nini? Wa timu. Tununue kadi za mashabiki. Unapotoa 10,000 yako, 2,000 wakichukua NMB au CRDB, 8,000 inayobaki inaingia kwenye klabu. Kama tuko watu milioni 1, ina maana tayari ushaingiza shilingi ngapi? Ushaingizia klabu yako bilioni 8. Kama umeingizia klabu yako bilioni 8, mwakani watakuletea wachezaji wadogo wadogo. Lazima usajili utafanyika nini? Mkubwa. Lakini tukikaa tutegemee mfuko wa mtu, yani Mo sometime na yeye anachoka, na hizi ni pesa. Pesa ni ngumu, biashara zimekuwa ngumu. Kwa hiyo sitarajie Mo kila siku atakuwa anatoa hela tu yeye. Kwa hiyo sisi kama mashabiki, wanachama, tuchukue kadi za mashabiki ili tuweze kuisupport nini? Timu yetu. Sawa, tuisupport timu yetu ili wapate kutuletea wachezaji waliokuwa na viwango bora. Wawalipe mishahara mizuri, wachezaji wasajiliwe kwa signing fee kubwa, wachezaji wenye viwango vikubwa wanahitaji pesa. Wachezaji wawe na malezi mazuri. Iwezekana tujenge hata uwanja wetu kama sasa hivi tunavyonyanyasika. Lakini kama tutanunua kadi za mashabiki kwa wingi, watu milioni 2, milioni 3. Kwa sababu mimi naamini mashabiki tunazidi hata milioni 5. Kama wote watu milioni 5 wote mmelipa 10,000, 10,000 shilingi ngapi? Mwaka mzima shilingi 10,000 kweli kushinda shilingi 10,000 mwaka mzima? Alafu unasema unaipenda Simba kweli inaingia akilini? 10,000 mwaka mzima. Hebu chukua 10,000 igawanye kwa siku 365 na robo, unapata shilingi ngapi kwa siku? Wewe ushindwe. Lipa. Umeelewa? Ukishalipa ukishakuwa mshabiki, alafu una kadi yako. Kizuri pale kama umenunua kadi ya benki, una kadi yako ya electronic ile, unaweza ya Visa, unaweza ukafanya malipo sehemu yoyote, unaweza ukaitumia kama akaunti yako, ukaweka hela zako at the same time na umeichangia timu yako. Umeelewa? Kwa hiyo kupitia hili ndio tunaweza tukapata wachezaji watu milioni 5. Maana yake tayari tutakuwa tushakusanya shilingi ngapi? Tushakusanya milioni 50. Sasa milioni 50 ukitoa makato ya benki unaweza kukuta na milioni 40. Mi bilioni 40, bilioni 40 tayari. Umeelewa bwana? Ushaongeza kitu ndani ya Simba bilioni 40. Hata unapomsikia huyo National Rally anasajili mchezaji bilioni 7 kwa sababu ya wanachama wao wananunua kadi na wanalipia kwa wakati.
Ndio maana unakuta klabu ina hela inanunua wachezaji wanaostahili kuja kuchezea nini klabu yao. Lakini sisi tunahitaji wachezaji wanaostahili kuja kuchezea klabu yetu, lakini mashabiki tunakuwa wagumu. Unashindwa kuchangia hata shilingi 10,000. Na ni ngumu kiongozi aje akwambie changeni hela tukamsajili mchezaji bilioni 10. Inawezekana tukachanga, lakini haiwezekani. Ndio maana wanaweka vitu kama hivi. Sasa kupitia vitu kama hivi ndio tuonyeshe sasa dhamira zetu katika kuisupport timu ili kuweza kufanya nini? Kuifanya timu iwe na ukubwa ule unaostahili, kwa sababu Simba sasa hivi ni klabu namba 5 barani Afrika. Kwa hiyo inatakiwa hata uchumi wake uwe namba 5. Sio timu namba 5 alafu uchumi zinatajwa pale statistics mpaka unajisikia vibaya. Unacheza na National Rally eti bilioni 87. Simba inatajwa bilioni 3 au bilioni 4, bilioni 5 au bilioni 7. Bado kilevo. Ndio maana unakuta ukimfunga National anakuambia umeniroga tu wewe. Mmentilia madawa, kwa sababu akiangalia quality na thamani ya kikosi chake, ile actuality inakuwa haipatikani, statistics and actuality inakuwa haipatikani. Lakini kama mkiwa kidogo kikosi chenu bilioni 40, bilioni 30 at least kwa 80 inaweza ika make sense. Kwa hiyo kikubwa mimi nawashauri mashabiki wa Simba, sawa, tujiunge, sawa, na kadi hizi hazina kwanza tawi. Kadi za mashabiki nenda benki, watu wa benki wanazurura humu mtaani, nenda hata kwenye tawi lolote la benki, nenda kakate, sawa, nenda kakate, sawa, hiyo kadi yako tayari utakuwa umeingizia Simba shilingi 8,000. Kwa watu milioni 2 una bilioni 16. Kwa watu milioni 1 tuna bilioni 8. Milioni 2 bilioni 16. Milioni 3 tunakuwa na bilioni ngapi? Bilioni 24. Milioni 4 tunakuwa na bilioni 32. Milioni 5 tunakuwa na bilioni 40. Tayari tushaikuza nini? Brand club yetu. Kwa hiyo mimi ndo nawashauri hivyo. Na kikubwa mechi ile ni kubwa, inahitaji hamasa. Watu mikoani kote mnapomsikia GB 64, mimi hamasa sisubiri mpaka Simba waanze. Mimi hamasa zangu nishaanza sasa hivi, nina siku ya tangu draw imepigwa, mimi naendelea na hamasa. Umeelewa bwana? Nawahamasisha mashabiki tujitokeze kwa wingi, uwe Mwanza, Kigoma, wapi. Toka! Hata ukitaka kutembea kwa miguu sasa hivi wiki mbili hizi unafika, kama yule mshabiki wa mwaka juzi timu yao. Kwa sababu Yanga wana ugonjwa kuto kwenda uwanjani. Umeelewa? Yanga na Medeama hapa tiketi zilikununuliwa mpaka bure na GSM boss wao, lakini mwisho wa siku uwanja hata nusu uwanja hujafanya nini? Haujafika, hata 60% ya uwanja hujajaa. Kwa hiyo waende, hizi mechi zinahitaji waende wengi, waende wakasupport timu yao. Kwa sababu hili ni agizo la nchi, hizi mechi ni za nchi. Umeelewa?